Mtazamaji, hii ni B24 Online TV. Leo nakuletea habari ya michezo. Tunazungumzia klabu ya Yanga. Timu ya Yanga ni miongoni za klabu nne ambazo zimeingia kwenye mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia klabu bingwa na klabu na mashindano ya shirikisho, ambapo kwa Tanzania kwenye mashindano ya klabu bingwa kuna timu mbili, yani Simba na Yanga. Lakini kwenye upande wa shirikisho kuna klabu kama Azam na KMC. Lakini leo tunaiangazia klabu ya Yanga katika mchezo wake wa kwanza ulioshuka pale jijini Dar es Salaam, uwanja wa National Stadium. Timu hii iliingia uwanjani ikiwa na bashasha na kuhitaji pointi tatu, ikiwa kama ilivyo kawaida ya mashabiki wa timu zote huwa wanahitaji matokeo. Lakini kwa upande wa timu ya Township Rollers ni timu mgeni huyu, yani ni timu ambayo imekuja kwa tofauti na vile wengi walivyozania. Timu zote ziliingia uwanjani zilikuwa zinahitaji pointi tatu, alama muhimu, ama pointi moja moja kugawana, ama timu moja ishinde moja ifungwe. Kama ilivyo kwenye matokeo ya mpira, ni matokeo matatu tu: kushinda, kufungwa ama kupata sare ama suluhu. Mtazamaji, mechi hiyo ilianza kwa piga ni kupige. Klabu zote zilianza kwa mashambulizi makali, huku klabu ya Township Rollers ikionekana ni klabu tofauti, ambapo ilikuwa ikifunguka zaidi tofauti na timu zingine zikienda ugenini. Klabu hiyo ilikuwa inacheza kama wapo nyumbani, ambapo dakika ya 8 tu klabu hiyo ilipata goli na kusababisha mchezo kuwa goli 1-0 na kuwa mechi ngumu zaidi kwa klabu ya Yanga. Wakati mchezo ukiendelea, ilikuwa ni mpiga ni kupige, klabu zote zikihitaji kuongeza kupata goli la kuongoza, huku Yanga akiwa nyuma ya goli moja, ambapo timu ya Township Rollers ikiwa inaongoza kwa goli moja. Lakini Township Rollers walikuwa wakihitaji kuongeza goli la pili, huku Yanga akihitaji kusawazisha ama na kuongeza lingine. Mtazamaji, mpira ukiendelea, klabu ya Yanga ilifanikiwa kupata penalty. Penalty hiyo ilienda kupigwa na Sibomana, mchezaji huyo wa kimataifa ambaye alipiga penalty na kukosa, ambapo goalkeeper wa Township aliitoa vizuri kwa umahiri mkubwa. Mchezo huo ulienda mapumziko, ambapo klabu ya Yanga ilikuwa imetoka ikiwa nyuma ya matokeo, wakati timu ya Township Rollers wakitoka kifua mbele katika kipindi cha kwanza kwa kuongoza bao 1-0. Mtazamaji, nikwambie tu klabu ya Yanga ni klabu kubwa sana nchini Tanzania, ikiwa pia ni klabu kongwe, ambapo klabu hizo mbili Simba na Yanga ni klabu tegemezi katika mashindano ya klabu bingwa, zikiwa ni timu ambazo zinaiwakilisha nchi katika michezo ya mabingwa barani Afrika. Kipindi cha pili timu zote ziliingia uwanjani zikihitaji matokeo, lakini Yanga akihitaji matokeo zaidi, ikiwa kama timu mwenyeji ilikuwa ikihitaji matokeo ili kuhakikisha inajiweka katika nafasi nzuri kuelekea mchezo unaofuata wa ugenini. Timu zote zilicheza, mpira ulikuwa piga. Katika dakika 86 klabu ya Yanga ilifanikisha kupata bao la kuchomoa kupitia mchezaji ambaye alipata penalty. Safari hii hakufanya ajizi, aliingiza moja kwa moja ikawa ni goli, ambapo ikawa ubao unasomeka 1-1. Yanga baada ya kupata goli, mashabiki waliinuka kwa nguvu na kushangilia na kuwapa hamasa wachezaji wa klabu hiyo, ambapo walicheza kwa nguvu zaidi, ambapo hata sabu zilizofanyika, aliingia Mrisho Ngassa, aliingia Ali Ali, wakati huo akiwa ametoka Paul Godfrey, pia alikuwa ametoka namba 2 huyu ambaye amemlisi Gadiel Michael aliyeelekea klabu ya Simba. Mchezo ulikuwa vuta ni kuvute, huku Yanga wakiwa wanapeleka mashambulizi kwa kasi katika klabu ya Township Rollers. Lakini mchezo huo ulienda kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Nikwambie tu mchezo huo ulikuwa ni muhimu zaidi kwa klabu zote mbili, lakini kwa Yanga ilikuwa ni muhimu zaidi kutokana, kama unavyofahamu, mchezo wa nyumbani ni nyumbani, mchezo wa kwao hutunzwa. Lakini mchezo unaoangaliwa ni mchezo wa pili wa marudiano, ambapo mchezo huo unatarajiwa kufanyika Agasti 23 hadi 25. Baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Township Rollers, kikosi cha Yanga kinatarajiwa kuelekea mkoani Kilimanjaro kujiandaa na mchezo wa marudiano utakaopigwa huko Botswana kati ya Agosti 23 na 25. Mtazamaji, nikwambie tu Yanga inatarajiwa kucheza michezo miwili ya kirafiki kabla mchezo huo wa marudiano. Ijumaa ya Agosti 16 klabu ya Yanga itachuana na Polisi Tanzania, mchezo ukitarajiwa kupigwa mkoani Kilimanjaro. Na Agasti 18 Yanga inaelekea mkoani Arusha ambako itacheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya FC Leopards ya nchini Kenya.
Kocha Mwinyi Zahera wa klabu ya Yanga alinukuliwa akisema michezo hiyo itawasaidia kuwa tayari kuikabili Rollers nchini Botswana. Nikwambie tu mtazamaji, na ukumbuke ya kwamba Yanga inahitaji kushinda mchezo huo wa ugenini au hata kupata sare. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Asante na karibu.